Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Benki ya Maendeleo ya Afrika kuchangisha fedha ili kukabili uhaba wa chakula ambao huenda ukaibuliwa na vita baina ya Ukraine na Urusi. Baadaye msukumo wa kimataifa kwa waliohitimu kulipwa ujira, kisha kupanda kwa bei ya diesel kulazimu wachakataji nchini Nigeria kufuta watu kazi, kupunguza gharama ya uzalishaji sawa na kupandisha bei ya bidhaa za huduma nyingi za kimsingi. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, tuende kazi. Masalam na karibu katika makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Langu jina ni Linus Mwashigadi. Naam, katika jitihada za kuiondoa Afrika kutoka utegemezi wa uagizaji wa ngano kutoka Urusi, Benki ya Maendeleo barani Afrika inapania kuanzisha hazina ya dola bilioni 1 ili kuongeza uzalishaji wa ngano barani. Kulingana na benki hiyo, wanalenga karibia wakulima milioni 40 ili kuwasaidia kutumia teknolojia zitakazostahimili mabadiliko ya tabia nchi ili kuongeza zao la aina tofauti za ngano zitakazostahimili joto na miongoni mwa mazao mengineyo. Uagizaji wa ngano huchangia takriban asilimia 90, hii ikiwa na thamani ya dola bilioni 4 ya biashara kati ya Afrika na Urusi. Mpango wa benki hiyo ya maendeleo unalenga kuongeza uzalishaji wa ngano, mchele, soya na mazao mengine ili kuwalisha Afrika wapatao milioni 200. Na tukiachana na taarifa hiyo, je, umekuwa kazini kwa muda wa kiasi gani? Na unakumbuka enzi zile ukitafuta uzoefu wa kazi basi katika baadhi ya makampuni ili kuhitimu? Kwa hiyo wahitimu wengi hufanya kazi bila malipo, hata malipo ya chini ya kuhudumia usafiri wao au hata chakula cha mchana cha kawaida cha ofisi hawapokei. Haya yote ikilimbikiziwa hatua ya kupokea uzoefu. Je, unajua kwamba kuna mgomo wa kimataifa wa waliohitimu unaoendelea kwa hivi sasa? Kimsingi ni wito kwa taasisi za kampuni nyingi kuwalipa waliohitimu vizuri zaidi kwa huduma zao. Naam, tazama kura hii kutoka kituo cha runinga cha Ghana TV3 wakiuliza watazamaji wao, je, unafikiri makampuni yanapaswa kulipa waliohitimu mshahara? Asilimia 92.9 ya wao walisema ndio. Je, waliohitimu wakiwa wanapokea uzoefu kazini hulipwa fidia kiasi gani? Hii inatofautiana kutoka nchi moja hadi nyingine na kampuni moja vilevile hadi nyingine. Utafiti uliofanywa nchini Afrika Kusini ulionyesha kuwa kiwango cha wastani cha mshahara cha waliohitimu ni dola 263 kwa mwezi, hii ikiwa karibu sana na kima cha chini cha mshahara wa nchi hiyo ambao ni dola 233 kwa mwezi. Lakini kama taarifa hii iliyochapishwa kupitia ukurasa wa CNBC unasema kwamba wafanyakazi wengi wachanga, mafunzo yanayotolewa katika kampuni huwakolesha ya jinsi hali zilivyo nje, na wahitimu wengi hawapokei malipo yoyote. Naam, tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora ni kiwango gani cha mshahara kinachoweza kwenda sambamba na waliohitimu katika kazi, na walikuwa na maoni mseto, tuwasikize.
Vijana wanapenda kujifunza, wanapenda kujitolea, lakini wanashindwa kufika kazini. Kwa hiyo kijana anapokuja kujitolea kufanya kazi, tumzingatie kwenye nauli, haswa kama ametoka kwenye familia au mazingira ambayo anashindwa kumwezesha kupata hiyo nauli kufika kazini. Lakini pia akishafika kazini, tuzingatie tumbo lake. Kijana hawezi kufanya kazi vizuri kama anasikia njaa, na wengi ambao wanaanza maisha yao kwa kujitolea wanakuwa hawana uwezo huo.
Kuna malipo ambayo tunapeana katika kampuni letu. Mojawapo ni malipo kila mwezi kama uko nasi miezi 3 au miezi 6. Pia tunapeana muda wa maongezi ambao unalipwa kila mwezi pia. Tunaelewa ya kwamba unahitaji kuingia mtandaoni, pia unapewa malipo ya kuweza kulipia hayo.
Awali nimezungumza na Petrida Paul ambaye ni mshauri katika bodi ya vijana ofisi ya kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa ya haki za kibinadamu. Nilianza kwa kumuuliza kwa nini makampuni yalipe barobaro waliohitimu. Tumsikize.
Watu wengi ambao wamehitimu na wako wanatafuta ajira za muda kwenye makampuni yao, wana hizo fursa, lakini hizo fursa zinakuja kwa changamoto kidogo, na changamoto hizi zinakuja kwa sababu wanaajiriwa au wanapewa kazi za muda bila malipo yoyote. Na hapo ndo tunakuja kusema kwamba mpaka sasa bado tuna makampuni kibao ambayo yanaajiri watu, lakini bado wanaajiri ili kusaidia kuchangia kazi zao na kuendeleza kazi zao bila malipo yoyote.
Na labda ni kuna kiwango sahihi kweli cha kuwalipa waliohitimu?
Kiwango sahihi tunasema ni kwamba hiki kinaweza kikakadiriwa na kampuni au shirika lolote. Ukiangalia mashirika ya Umoja wa Mataifa yanaweza yakalipa hao waajiriwa kwa $500 kwa mwezi kila mwezi, lakini pia kuna mashirika mengine yanaweza yakalipa hata kwa $300. Lakini tunaangalia mashirika mengi sana yanaajiri hawa wahitimu kwa muda lakini bila malipo yoyote.
Naam, tueleze mchakato mlioanza wa kuwalipa waliohitimu na labda mnatazamia kuwafikia nini au lengo lenu hasa ni lipi?
Mchakato ulioanza ni kampeni. Kampeni kama kampeni ya kawaida ambayo iko kwenye njia za mitandao, na huu mchakato unaitisha watu, especially watu ambao wako katika vyeo vya juu, viongozi wetu na watu ambao ni wakuu wa makampuni haya kuweza kuangalia ni jinsi gani wanaweza wakawalipa hawa waajiriwa wao ambao wanawachukua kwa muda. Na huu mchakato umeanzishwa na shirika ambalo linaendeshwa na vijana na pia liko chini ya Umoja wa Mataifa, linaitwa Fair Internship Initiative, na kuelekea katika kuangalia jinsi gani wanaweza wakalinda maslahi ya hawa waajiriwa kwa muda. Ndio maana kila mtu ukichukua ile hashtag ukaweka kwenye njia ya mtandao, unaona kila mtu yuko pale anaelezea jinsi gani wanaweza wakalindwa kwa haki zao na wakaweza kulipwa kwenye ajira wanazozipata.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Kupanda kwa bei ya diesel huenda kukalazimu wachakataji nchini Nigeria kuwafuta kazi, kupunguza gharama ya uzalishaji sawa na kupandisha bei ya bidhaa za huduma nyingi za kimsingi. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa chama cha uzalishaji cha Nigeria, gharama ya mafuta imeongezeka zaidi ya mara mbili mwezi huu katika uchumi mkubwa barani Afrika. Alafu Malawi inatazamiwa kuanzisha kampeni ya chanjo ya polio inayowalenga hadi watoto milioni 3 walio chini ya umri wa miaka 5. Kampeni hiyo ambayo ni ya kwanza kati ya awamu ya 4 inafuatia mlipuko wa virusi hivyo mwezi Februari baada ya kisa kugunduliwa kwa mtoto wa miaka 3 katika mji mkuu wa Lilongwe. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde changamoto inayotokana na kuhakiki maoni ya uongo katika mitandao na jinsi zinavyoathiri kuridhika kwa wateja. Tusonge mbele. Je, wewe ni mzoefu wa kutumia mitandao ili kupata habari zaidi kuhusu bidhaa au huduma unazotaka kununua au kulipia? Na je, unafahamu ya kwamba imebainika wafanyi biashara haramu wamekuwa wakichapisha taarifa gushi ili kuwavutia wanunuzi wa tovuti na bidhaa zao? Sasa utafiti umebaini ya kwamba baadhi ya biashara hulaghai wateja wao kwa kuweka maoni yasiyo ukweli au kuwatumia watu ambao wanajifanya kuwa wametumia bidhaa hizo kwa kuridhika. Mwaka 2021 maoni gushi yalichapishwa yalichangia trilioni 3.8 ya mauzo kupitia mtandao, huku mwaka 2020 utafiti kutoka kampuni ya Fakespot ulionyesha kuwa asilimia 30.9 ya maoni yanayochapishwa mtandaoni si halisia. Maoni yasiyo halisi yanayochapishwa mtandaoni hugharimu takriban dola 152 bilioni kwa mwaka barani Afrika. Wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Kinshasa mjini ama nchini DRC walichapisha akaunti bandia za Facebook kupigia debe ajenda zao zisizohalisia. Baadhi ya raia kutoka Sudan nao walichapisha taarifa zisizo za kweli kulingana na taasisi ya New Africa Institute. Lakini je, mtu anawezaje kujua maoni kwamba yaliyochapishwa kuhusu bidhaa siyo ya ukweli? Huenda ikawa vigumu au kutazama tu bila kupigia darubini. Sasa awali nimezungumza na Peter Ndiangui ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Gobeba. Nilianza kwa kumuuliza iwapo watu wanapaswa kuamini maoni yote yanayochapishwa katika mtandao.
Yeah, ukiangalia hiyo maono inakuanga kama 70% inakuanga ni ya ukweli, na kwa hivyo ukiangalia hiyo mitandao katika hiyo mitandao ya kijamii ni kama vile tunaweza sema kwa lugha nyingine hekima ya umati.
Kwa hivyo umati unaleta hekima ya wanunuzi wa bidhaa ama wanunuzi wa services kuelewa kuwa venye hizo services zinakuwa.
Itakuwa ni jukumu la nani kutatua hiyo changamoto ya kujua kwamba hizi jumbe si halisia katika mtandao, na tunaweza kutatua suala hili kivipi labda?
Kile kitu watu wanafaa kuangalia ni kama kuna mtu mmoja ambaye amefanya hizo comments zikiwa kwa wingi, ama watu kutoka sehemu moja wamefanya hizo comments kwa wingi, inaweza kuwa ni ya bandia. Lakini ukiangalia pale kuna diversity ya wale ambao wameweka hizo comments, inakuwa ni ukweli.
Na Peter, labda swala kama hili, yani maoni ambayo si halisi, huathiri vipi biashara?
Ni kama mara mbili. Mara ya kwanza ni wakati mwanabiashara anajaribu kununua watu ambao wataweka comments ambazo zinaonyeshana kama biashara yake ina service nzuri. Wale ambao wanasema vitu mbaya mbaya kulingana na service ya hiyo biashara, hiyo maono itakuwa inadhuru hiyo biashara kwa muda mfupi tu, kwa sababu watu baadaye watakuja kujua kuwa haikuwa ukweli.
Na kwa wale ambao wanatumia mitandao kuweza kununua bidhaa na kupokea huduma, utapatia ushauri gani hasa ili kuweza kuchuja maoni ambayo ni potovu hasa katika mitandao ya kijamii?
Vile wanafaa kufanya ni kuangalia kama kuna watu wengi ambao wanasema service ni mzuri na hakuna yeyote ambaye anasema neno mbaya, wanafaa kuona inaweza kuwa wale ni watu wa kulipwa. Na kwa ule upande mwingine, ukiona wale watu karibu wote wanasema ile service ni mbaya, pia unaona kuwa kuna wale wanaweza kuwa ni wa competitors wanajaribu kuharibu biashara ya yule mwingine.
Na iwapo ilikupita, rais wa zamani wa Zambia Rupiah Banda atazikwa leo katika eneo lililotengewa la kuzika marais Embassy Park mjini Lusaka. Katika hatua ya kuonyesha mshikamano, Namibia imetangaza siku 3 za maombolezo. Alafu nchini Kenya, duka kubwa la jumla la Carrefour limesema kwamba itauza tu mayai yaliyozalishwa na kuku ambao hawajafungiwa. Mabadiliko haya ya sera yatafungia nje wengi wa wakulima wanaofuga kuku ambao hawatekelezi mpango kama huu. Na hatimaye rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ameomba msamaha kwa raia wa nchi hiyo kutokana na uwepo wa hali ngumu za kiuchumi, uhaba wa mafuta na mkato wa huduma za nishati. Mwisho wa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na wiki nzima, tembelea mtandao wetu wa BBC YouTube Swahili. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala haya, mie ni Linus Mwashigadi, panapo majaliwa, Mola kiridhia, eka miadi.